Tualike the fifth president. Mambo ni straight. Mheshimiwa Lonyangapuo, Lonyangapuo, Lonyangapuo.
Kong'eta amaya tekure naita. Akanga bachonde tomito korenyi. Ng'eta tiyati tekure Uganda.
Haya, haya, haya. Chepareria hoye! Kapkomo hoye! West Pokot hoye! Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndiye atakayekuwa president namba ngapi? Namba ngapi? Tutapiga kura juma ngapi? Tarehe ngapi? Mwenye ana macho aambiwi tazama. Dunia ya Pokot County imeongea, na mnajua West Pokot hapa ndio waanzilishi ya nchi ya Kenya. Watu sita walikaa hapa wakalia na kuomba nchi itawaliwe na Mwafrika, si ndio? Kapenguria ni karibu hapa, na nikiona mmekuja wote hivi inamaanisha ukombozi ya mwisho ya Wakenya imefika, si ndio? Nani ndio ataongoza hiyo ukombozi? Raila Amolo Odinga. Mnasemaje? So Baba Raila, umeona vile watu ya West Pokot County wamejitokeza, na hawa si wa Pokot peke yao, all people of Kenya, hata wale weusi na wengine wacho wako na macho ndogo ndogo wako hapa. So tumekuja kwa wingi na kwa kishindo kupeana ujumbe Kenya hii wasikie ati in 1951 is indeed true ya kwamba Jomo Kenyatta na wale wengine tano walikuwa hapa na wakatoka hapa kukomboa nchi. Na sasa ukombozi yetu imekuja ya uchumi na mambo mengi, inaongozwa na baba wetu hapa, na kila mtu anajua Raila hapa West Pokot. Wakati tuliteswa tesa umuhimu sana sana, wewe mwenyewe ndio ulikuja kusimamisha hizo vitu ambazo zilikuwa zinakuja kufanyika, mambo ya insecurity wakati ule ulikuwa prime minister. Niseme ama niseme? Na tunataka kusema ya kwamba mambo mengi tumeyapitia. President Uhuru Kenyatta alikuwa na makusudi mzuri, tumejengewa damu kubwa hapa naitwa Muruny, lakini pesa ikakulwa mpaka mtoni inakauka, na angalia sisi namna hii. Niseme ama niseme? Wangapi nasema Baba Raila kuja tumalizie damu? Tumpe kura ama tusimpe? Lazima tumpe kura ndio akuja tukomboe, si ndio? So hiyo ndio ilipatikana. Ngine ni maendeleo tu, mambo ya barabara na mambo ya uajiri ya watu ambao wamepata cheti hapa. Kwa mfano, tumejenga over 120 secondary school in 5 years hapa. Walimu hawako, lakini watoto wetu wamesoma, si ndio? Na wako na certificate na TSC numbers imejaa kwa room. So tunataka kuomba ya kwamba ninyi wote munisikize kama baba yenu hapa, baba mkubwa yuko hapa, tumepeana ujumbe na malilio yenu. Hii tukimchagua yeye, watoto wetu waweze kuandikwa kazi, si ndio? Kuna formula inatumiwa TSC, ali mwenye alitaliwa tangulia kusaliwa mapema ati ndio anapewa kazi mapema. Sasa sisi tulisoma juzi, kwa nini tupeane sahani ya kuandika kazi West Pokot, tupeane wale walitangulia kuzaliwa? Si tupewa sisi, si ndio? That is why tunaomba code, Your Excellency, kwamba tungelikuwa na code ambayo tunaweza kujiandika tu wenyewe hapa, ingawa sisi ni Wakenya, hatutapakua watu hapa. Wangapi wanasema tu baba tukumbuke kwa hiyo code, si ndio? Mwisho ndio nikupe baba uongee. Hatuna shida na Marakwet mali tumetoka leo hapo, hawa ni wenzetu. Hatuna shida na Turkana, wale wako pale Kainuk ni wenzetu. Kuna shida ilinenwa na mtu mmoja na ni aibu yeye kutangatanga Kenya hii. Alisimama na ulimi na kutangaza ati shoot To kill. Ati nini? Shoot to kill. Sasa wezi na wajinga na wakora wakasikia amri ilinenwa na the deputy president na ulimi yake ati huwa kukufa, huwa kukufa. That's why unaona watu wanaona hapa. It is illegal kuja kuambia watu uona, alafu wakatupea tena mabunduki mbaya mbaya. So nataka niseme ya kwamba hiyo ndio mambo tumekataa. That's why Professor Lonyangapuo, governor wenu na timu yote, tunasema kwa pamoja tupeane mtu mwenye hana ulimi chafu, hana matendo mbaya. Tupeane hii kura ya president kwa nani? Raila Amolo Odinga. Wacha nione kwa mkono juu, alafu nimwamushe. Tuamushe sasa baba Raila. Tuamushe baba wetu akuja aseme, si ndio? Makofi.
Lolonyangapuo.